Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu wapendwa Waislamu, tupo katika mwendelezo wa kujifunza mambo mbalimbali katika dini yetu na kunasihiana mawili matatu. Lengo ni kukaa na kubaki katika njia ya usawa. Na katika njia ya kujifunza kwetu tutatumia njia tofauti tofauti, lakini leo insha Allahu Taala nataka tujifunze mambo mbalimbali ambayo ni muhimu sana katika dini yetu kuyafahamu mambo hayo, na tujifunze basi kupitia kwa mmoja katika walimu mahodari katika ulimwengu wa Kiislamu ambaye amefanya maajabu makubwa na ameweka historia kubwa na ameutumikia Uislamu ipasavyo. Ni nani mwalimu huyu? Anaitwa Shuraih ibn al-Harith al-Kindi. Kwa nini nimchague mwalimu huyu leo atufundishe mambo yanayohusiana na dini yetu yaliyo muhimu ili na sisi tuweze kukaa katika njia ya usawa? Kwa nini nisimchague mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Naam. Mafundisho ambayo atatufundisha Shuraih ibn al-Harith al-Kindi ndiyo mafundisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni mfafanuzi tu kwetu, lakini mafundisho haya ndiyo yale yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sikwenda moja kwa moja kwa mwenyewe Mtume. Kwa nini? Ili kuonyesha kwamba kuna watu kama sisi, binadamu kama sisi, wamepewa umri kama wetu, sio umri mrefu mamia ya miaka, la miaka ya kawaida tu 60 70, lakini walijikubalisha kweli kumfuata kiusahihi na kumfuata kikamilifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwongozo aliyokuja nao uliotoka kwa Mola wake Azza wa Jalla. Kwa hiyo nimemchagua mwalimu huyu leo atufundishe mambo kadhaa wa kadhaa katika dini yetu, ili na sisi kwanza tuzingatie kwamba ala, kumbe kuna watu walikuwa ni wenye kuitumikia dini kweli kweli, na sisi tumejisahau. Kuna watu walimfuata kweli Mtume na hawa ndio wafuasi sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watu kama hawa. Sasa mwalimu wetu Shuraih ibn al-Harith al-Kindi ni nani na nini anataka kutufundisha? Huyu ni katika tabi'in, na yeye ni tabi'i mwenye heshima kubwa kwa wakati wake, lakini mpaka sasa historia yake imenukuliwa katika vitabu tofauti tofauti, imeandikwa katika makala tofauti tofauti, inasimuliwa katika sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ya ukubwa alionao na ukubwa wa kazi aliyoifanya. Jina lake ndilo hili, Shuraih ibn al-Harith al-Kindi, na amenasibika na kabila la Al-Kindi ambalo ni kabila lililopo Yemen. Ni kabila kubwa ambalo ndani yake wametoka maulama wengi wa hadithi na maulama wa ilmu na fani mbalimbali. Lakini kwa umaarufu Shuraih ibn al-Harith al-Kindi anajulikanwa kama Shuraihul Qadhi. Huo ndio umaarufu wake. Na kwa nini ajulikane Shuraihul Qadhi? Kwamba ni Shuraih Qadhi. Qadhi kama tunavyojua ni kiongozi ambaye anashughulikia na kuhukumu kesi mbalimbali za Waislamu, ndiyo qadhi. Sasa kwa nini Shuraih aitwe Shuraihul Qadhi? Uwe ndio umaarufu wake. Umaarufu huu ameupata kupitia maisha yake, ambapo katika maisha yake moja katika kazi kubwa alizozifanya ni kuhukumu kesi na masail mbalimbali ya kisheria kwa Waislamu, na alipata umaarufu mkubwa. Na hili ndilo jambo la kwanza ambalo tunataka tujifunze kutoka kwake yeye Shuraihu al-Qadhi, yani Shuraih ibn al-Harith al-Kindi. Jambo la kwanza ambalo tutajifunza, atatufunza mwalimu wetu huyu, ni jinsi ya kufanya uadilifu katika kuhukumu. Na hili funzo pia walikamate sana wale ambao wanafanya shughuli za kujaji, za kuhukumu. Wao ni majaji, wanahukumu katika mahakama mbalimbali.
Iwe ni mahakama za Kiislamu, iwe ni mahakama zinazofuata sheria za kidemokrasia za kidunia. Lakini wanatakiwa wazingatie sana, ikiwa mtu ni Muislamu na hata kama si Muislamu, anatakiwa atafakari na achukue mafunzo kutoka kwa bwana huyu Shuraih ibn al-Harith al-Kindi, jinsi gani alikuwa anashughulika na kesi. Yeye alikuwa na uadilifu na hikma na ilmu na busara za hali ya juu. Shuraih al-Qadhi amepata umaarufu wa kuitwa Shuraih al-Qadhi kama tulivyosema, kwa sababu ya kuhukumu kwake kesi mbalimbali. Mathalan, tutoe mfano, kuna kadhia ilitokezea kwa kiongozi wa Waislamu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Siku moja Sayyiduna Umar alinunua farasi kwa mmoja katika mabedui Waarabu wanaoishi sehemu za mashamba nje ya mji. Basi Sayyiduna Umar alinunua farasi kwa yule mtu, farasi safi mzima mzuri tu, akampa thamani ya yule farasi, yani bei akakubaliana, akampa. Kisha akampanda yule farasi Sayyidina Umar ili kuanza safari, akaondoka. Lakini hakufika mbali, yule farasi akapata dosari, akapata matatizo, akawa hawezi kutembea. Kwa hiyo akapata dosari katika miguu. Sayyidina Umar akamrudisha yule farasi kwa yule bedui, akamwambia, shekhe, shika farasi wako, farasi amepata tatizo, nimempanda hapa na sijafika masafa marefu, amepata tatizo. Yule bedui akamwambia, lakini mimi ya Amir al-Mu'minin. Wakati huo Sayyidina Umar ni kiongozi wa Waislamu. Yule bedui akamwambia, lakini nimekupa farasi akiwa mzima, nimekuuzia hapa akiwa mzima, hana tatizo lolote. Kwa hiyo kama tatizo limetokezea, lakini limetokezea wakati ushamiliki, ni wako. Mimi sikukupa hali ya kuwa huyu farasi ni mgonjwa. Sayyidina Umar akamwambia, sikubali, chukua farasi wako unipe thamani yangu. Basi akamwambia, hapana, kama unahisi nimekudhulumu, bora hii kesi tuipeleke mahakamani, tutafute hakimu wa kutuhukumu kesi yetu hii. Sayyidina Umar akamwambia, vizuri sana, ansafta, umefanya uadilifu, tufanye hivyo hivyo. Basi yule bwana akasema, tumfanye kadhi wetu atakayetuhukumia kesi yetu ni Shuraih ibn al-Harith al-Kindi. Sayyidina Umar akamwambia sawa. Basi wakaipeleka kesi ile. Angalia kiongozi wa Waislamu hapa, tunatakiwa tuchukue funzo. Kiongozi wa Waislamu wakati huo eti ndo anasimamishwa mahakamani na raia tu wa kawaida wanasimama mahakamani, na hakimu ni nani? Ni Shuraihul Qadhi. Basi kufika mahakamani, Shuraihul Qadhi baada ya kuelezewa ule mkasa ulivyotokea, akamuuliza swali moja tu Amir al-Mu'minin, akamwambia, hal akhadhta al-farasa saliman ya Amir al-Mu'minin? Hivi nikuulize Amir al-Mu'minin, ulimchukua huyu farasi akiwa mzima, akiwa salama, hana dosari, au ulimchukua nauma kutoka kwa huyu bwana? Sayyidina Umar akasema, nimemchukua akiwa mzima. Basi Shuraih al-Qadhi akamwambia Sayyidina Umar, akamwambia, ihtafidh bimashtaraita au rudda kama akhadhta, endelea kubaki naye, mchukue farasi wako ambaye umenunua, au kama unataka kumrejesha basi mrejeshe kama ulivyomchukua. Yani mrejeshe ilhali akiwa mzima, usimrejeshe ilhali ana dosari, wakati dosari hiyo imetokezea kwenye mikono yako wewe mnunuzi. Yani hukumu imetolewa kwa maneno machache kabisa, ihtafidh bimashtaraita au rudda kama akhadhta, bas endelea kubaki na ulichokinunua, au kama unataka kukirejesha basi kirejeshe kama ulivyokichukua. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akashangaa akasema, do, kesi ndo ishamaliza, kesi ndo ishamaliza hapo. Akaona ule uadilifu aliyoufanya huyo kadhi ni uadilifu mkubwa sana. Angalia Shuraihul Qadhi, hapa tunapata somo kubwa. Hakujali kwamba yule ni kiongozi wa Waislamu, hakujali hilo. Yeye alitazama haki. Hivi leo tujiulize, kweli anaweza kiongozi Akalalamikiwa na raia kwamba mathalan kiongozi fulani amekuja kuchukua kipande cha ardhi yangu, halafu kiongozi yule akakubali kusimamishwa katika mahakama za kawaida tu hizi, na yule hakimu jaji akatoa akawa na uadilifu, akampa kila mtu haki yake. Kweli? Hebu tujiulize hili swala. Sisemi kama haliwezekani, lakini tujiulize, turudi katika uhalisia, kweli inawezekana? Imma akikubali kiongozi kufanyia uadilifu, basi jaji atakuwa na wasiwasi wa kumwogopa yule kiongozi, atampendelea. Lakini Shuraihul Qadhi hakufanya hivyo, kwa vile anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alifanya insaf. Akasema bila ya kujali kwamba huyu ni Amirul Mu'minin, lakini hii haki si yake, kwa sababu alimnunua farasi akiwa mzima, basi na kama anataka kumrejesha mrejeshe mzima. Yani huwezi ukanunua mathalan simu kutoka kwa mtu alafu ukaondoka nayo, ulipofika nyumbani simu ile ikapata dosari, lakini kutoka nayo kule ulikotoka haikuwa na dosari, lakini dosari ikapata nyumbani, alafu uirejeshe kule, haiwezekani, sababu kule ulichukua ikiwa nzima. Basi Sayyidina Umar baada ya kutolewa hukumu ile akamwambia Shuraihul Qadhi, siri ila al-Kufa, nenda Kufa haraka, faqad wallaituka qadaaha, kuanzia sasa nimeshakutawalisha ukadhi wa Kufa, nenda Kufa ukahukumu Waislamu kwa masala yao. Inaonekana wewe ni kadhi mzuri sana. Vitu gani alivipima hapa Sayyidina Umar? Kitu cha mwanzo alichokipima Sayyidina Umar, anaona kwamba Shuraihul Qadhi ni mwadilifu, hapendelei wala hamtazami mtu usoni, hajali kwamba aliyesimama hapa ni mtu aliyenizidi cheo kimadaraka, wakati mimi natoa hukumu na muangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, asije akanikamata siku ya Kiyama, kwa nini nimefanya dhulma. Sitaki kuipeleka haki mahala sipaki. Cha mwanzo aliona kwamba ikiwa mimi ameweza kunihukumia kesi na nikashindwa, akafanya uadilifu, vipi atashindwa kufanya hivyo kwa Waislamu wengine ambao hawana madaraka? Akamwambia nenda Kufa. Kwa hiyo hapa tunapata somo kubwa, hasa wale majaji. Somo kubwa hili ni kwamba mtu awe na uadilifu, asimtazame nani anamhukumu, atazame ukweli uko wapi. Bora alaumiwe, bora akoseshwe kazi, kama anafutwa kazi afutwe, lakini ahakikishe amesimama katika uadilifu, kwa sababu mbele ya Allah ni kuzito. Kukosa kazi hapa ni bora kuliko kukosa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuliko kuingizwa katika adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho akhira. Basi kweli Shuraih ibn al-Harith al-Kindi akaitikia wito wa Sayyidina Umar na akakaa kuwa ni kadhi wa Kufa kule Iraq. Akakaa tena akatumikia ukadhi miaka 60. Manake kila aliyekuwa anakuja anamridhia. Kaja Sayyidina Uthman kamridhia, baki hapo hapo, endelea kufanya hukumu, kuwa hukumu Waislamu. Kaja Sayyidina Ali kamridhia, mpaka makhalifa watawala wa Bani Umayya pia walimridhia, mpaka pale alipostaafu akaona basi tena nipumzike, kutokana na uadilifu aliokuwa nao. Angalia, nikupe mfano mwingine ambao pia umetokezea kwa kiongozi wa Waislamu Amirul Mu'minin Sayyiduna Ali karramallahu wajha. Siku moja Sayyiduna Ali wakati anatembea katika soko la Kufa, soko kubwa, watu wanapiga mnada, wanauziana pale. Anatembea tembea, anamuona mtu anauza dir'i yake. Dir'i yani nguo za kivita, nguo madhubuti kweli kweli, safi na ni ghali. Akashangaa, hii si dir'i yangu hii, mbona huyu jamaa anaiuza? Mwizi ameshaniibia dir'i yake. Mtu chake hakimpotei, hasa akiwa amesuhubiana nacho, amekaa nacho muda mrefu. Basi akamwambia, bwana mkubwa unayeuza hii dir'i, hii ni dir'i yangu, nguo yangu hii ya kivita. Yule bwana akakataa, na yule bwana alikuwa ni Myahudi, ni dhimmi. Akakataa, akasema yangu hii. Akamwambia, bwana we, hii nguo yangu usinibishe. Yangu. Hebu basi kama vipi, twende kwa hakim. Akamwambia sawa, twende mahakamani. Sasa mahakamani hakimu mwenyewe ni nani? Kufa. Ndiyo yeye Shuraihul Qadhi tunayemzungumzia hapa, ambaye atatufundisha mambo mengi muhimu katika dini yetu. Walipofika kule, basi Yule bwana akang'ang'ania akasema, hii dir'i ni yangu, lakini Sayyidina Ali anasema hii nguo ni yake. Na wakati huo Sayyidina Ali na yeye vile vile ni Amirul Mu'minin, ni kiongozi mtawala. Sayyidina Umar kishafariki wakati huo. Wakati huu ni wakati wake Sayyidina Ali, yeye ni mtawala pale. Basi Sayyidina Ali akatakiwa na Shuraihul Qadhi alete mashahidi watakaotoa ushahidi kwamba hii dir'i ni yako ya Ali Amirul Mu'minin. Tukumbuke kwamba ni kiongozi wa Islam kote Maka, Madina na maeneo yote, ndio yeye Amirul Mu'minin Sayyidina Ali, kiongozi wakati huo. Sayyidina Ali akamwambia Shuraih Qadhi, mimi shahidi wangu ni kwanza ni mtumwa wangu Qambar wa kwanza ambaye ni mtumwa wangu alikuwa, na mwanangu Al-Hasan. Bas hao ndo watakuwa mashahidi wangu. Shuraih al-Qadhi akamwambia kuhusu huyu Qambar hamna shida, atakuwa shahidi wako, lakini kuhusu Al-Hasan mwanao haiwezekani. Hakuna ushahidi wa mwana kwa baba au baba kwa mwana, hakuna. Na hiyo ndo sheria ya Kiislamu inavyosema kwamba mwana hawezi kusimama mahakamani akamtolea ushahidi baba yake, akawa shahidi wa upande wa kumtetea baba yake, au ushahidi wa upande wa pili ambao wana mashtaka dhidi ya baba yake. Haiwezekani. Mtoto hawezi kukaa ushahidi kwa baba yake, wala baba hawezi kukaa ushahidi kwa mwanawe, kwa sababu lazima tu kuna ile hisia ya ubaba na umwana inaweza ikamwingia mtu na akampendelea. Sasa Shuraih al-Qadhi akamwambia Sayyidina Ali, akamwambia hapana, Amirul Mu'minin, mimi sitaki, sikutuhumu kwamba wewe ni muongo, la, lakini nataka mashahidi, lakini sio mwanao Al-Hasan. Sayyidina Ali akamwambia, lakini Shuraih al-Qadhi, Mtume anasema Al-Hasan wal-Husain sayyida shababi ahli al-janna, Al-Hasan na Hussein ndio mabwana vijana wa mabwana wa peponi, ndio mabwana wa vijana wa peponi, hawa ndio vijana mabwana watakuwa wa peponi. Sasa pia una shaka kwamba Al-Hasan hatakuwa mwadilifu. Akamwambia hata kama, lakini mwanao hawezi kukusimamia wewe. Akawa ni shahidi. Basi Sayyidina Ali akasema, basi mimi sina shahidi mwingine, mashahidi wangu ndo hao tu wawili, sina mwingine wa kushuhudia kwamba hii nguo ni yangu kweli. Basi akawa mpaka hapa Sayyidina Ali kama kuna mwelekeo wa kushindwa, hana ushahidi maskini, lakini ni kiongozi. Lakini tuangalie, hakutumia nguvu. Akasema hii ni nguo yangu, huna cha kuniambia, na mimi kama ni kiongozi nasema lete kabla sija kufyeka kichwa. Hakutumia nguvu. Na huo ndo Uislamu. Na laiti tungelijipamba na Uislamu, wallahi dunia ingelikuwa na amani sana. Kiongozi huwa hajikwezi. Kiongozi wa Waislamu ambaye naye ni Muislamu aliye sahihi safi, basi hajikwezi wala hajiinui wala hatumii mabavu. Kwa Sayyidina Ali anataka haki yake, yeye ndo raisi, anataka haki yake kupitia mahakama. Akishindwa atakubali, asiposhindwa basi. Na akawa sasa akishashindwa hana mashahidi, mashahidi ni wawili, wa pili ni mwanawe, na mwanawe hakubaliki kuwa shahidi mahakamani. Basi yule bwana ambaye ndo mwizi wa ile dir'i akamwambia, yani alisikitika sana, akaona kile kitendo kilichofanyika ni cha ajabu sana duniani. Akasema, lakini ashhadu bi anna dir'a laka ya amira almu'minin, mimi natoa ushahidi, nakubali kwamba hii dir'i ni yako, nishakubali. Bali akaendelea, kuna maneno akasema, amirul mu'minin yuqadhini amama qadhihi wa qadhihi yaqdhi li alayhi, kiongozi wa Waislamu, amiri wa Waislamu anayetawala ndo mtawala, anasimama na mimi mahakamani, mimi raia tu wa kawaida, anasimama nami mahakamani mbele ya hakimu wake aliyemchagua yeye mwenyewe akamweka akamrithi, ambaye anaweza kumtengua tu mara moja, na ana nguvu pia mie za kuninyang'anya na kunifunga tu mara moja. Leo anahukumiana na mimi mbele ya mahakama, mbele ya kadhi wake aliyemteua mwenyewe. Tena kadhi wake anahukumu kwamba mimi nimeshinda, kwamba huyu bwana hana ushahidi na yeye ndo kiongozi. Akasema ashhadu anna ad-dina Alladhi ya'muru bihadha la haqq, nashuhudia kwamba dini iliyoamrisha mambo haya ni ya haki. Hakuna dini iliyokuwa ya upotofu ikaamrishe uadilifu na kufanya haki kiasi hiki. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yule bwana akatoa shahada. Katoa shahada kwa nini? Kwa sababu ya kuonyeshwa uadilifu uliofanyika kwenye mahakama ya kadhi, mahakama ya Kiislamu na kiongozi wa Kiislamu. Ndo maneno tunayoyasema kila siku. Laiti Waislamu wataishi katika mwenendo wa Kiislamu hasa, basi makafiri hawana budi wataukubali Uislamu. Lakini Waislamu sasa hivi ndo wasanii wahuni wakubwa. Waislamu sasa hivi ndo walevi wakubwa. Waislamu sasa hivi wakipata pesa wao ndo wanodhamini mambo ya makamari, mambo sijui ya warembo, mambo sijui ya mipira na mambo ya ajabu ajabu. Yaani wale Waislamu ambao maarufu wanaonekanwa, basi hawana kigezo chochote, hawana athari yoyote kwa wasiokuwa Waislamu. Ashiria mbali Waislamu wa kawaida wanaoishi mitaani, ndo sikwambii kitu. Vurugu, wanashirikiana na wasiokuwa Waislamu kufanya vurugu, bali hao wasiokuwa Waislamu mpaka unafika wakati wanasema Waislamu wana vurugu bwana. Sasa kwa hivi hatuwezi kuwaathiri wasiokuwa Waislamu wakaingia katika dini hii. Lakini angalia Waislamu wa kweli walioishi wakati huo, waliwaathiri wasiokuwa Waislamu. Yule Myahudi alislimu pale pale akasema hapana, kwa hiki kilichofanyika kiongozi anahukumiwa tena namshinda mimi kiongozi. Hapana, hii ni dini ya kweli. Basi Sayyiduna Ali akamwambia, kwa kuwa umeshasilimu na wewe hii diria inakugaia wewe, chukua zawadi. Kwa kuwa umeshasilimu tu zawadi yako hiyo. Anampa hamasa. Basi yule kijana akabakia kuwa ni Muislamu mzuri, lakini alikubali tena akasema, sasa kweli bwana, hii dir'i mimi niliiba ilikuanguka Siffin. Siffin ni wapi? Siffin ni mahala ambapo palitokezea mgogoro na fitna na vita baina ya Muawiya na Sayyiduna Ali. Na hii ni katika fitna kubwa iliyotokezea katika Uislamu. Mgogoro mkubwa huu ulizalisha jambo baya sana, mgogoro wa Muawiya, Sayyiduna Muawiya radhiallahu anhu na Sayyiduna Ali. Ndo fitna ya kwanza kubwa iliyoleta athari kubwa katika Uislamu, na mpaka leo bado fitna hii inaendelea. Kuna baadhi ya watu wanaichochea chochea, kama kwamba kuna baadhi ya watu wanakaa upande wa Sayyiduna Ali na kumtia lawamani Sayyiduna Muawiya, na kuna baadhi ya watu kama wanakaa upande wa Sayyiduna Muawiya kumtia lawamani Sayyiduna Ali. Tunasema jamani, historia ieleze inavyoeleza, lakini tuwe na husni dhanni kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiwaseme vibaya, tuchunge ndimi zetu kwa masahaba wa Mtume. Hatujui sisi daraja zao. Tunachokijua sisi daraja za masahaba ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni watu wenye daraja na vyeo vikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusitie maneno mengine, tufuate maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, msiwatukane na kuwasema vibaya masahaba zangu. Tuyafuate hayo maneno ya Mtume. Lakini sasa tunataka kuzungumza pale Siffin, vurugu hilo sasa lilipotokea, ndo Sayyidina Ali ile dira ilimwanguka yule bwana akaichukua, alimuibia pale. Na hiyo haikubaliki katika Uislamu kwamba mtu kimemwanguka kitu alafu wewe ukakichukua. Hapo ndo unaiba, kwa sababu mwenyewe ndo unamjua huyu na unaona kilipomwanguka. Uwe humuoni, unatakiwa ukitangazie, sikwambii wewe unamuona kinamwanguka. Basi yule bwana akaendelea kuwa Muislamu na alikuja kufa Nahrawan, siku ya Nahrawan. Nahrawan, siku ya Nahrawan manake ni siku ambayo ilitokea fujo na vurugu baina ya Sayyiduna Ali na Khawarij ambao walikuwa wakipigana dhidi ya Sayyiduna Ali. Walikuwa hawamkubali Sayyiduna Ali, Khawarij waliotoka kwenye mikono ya utiifu wa Sayyiduna Ali. Kwa hiyo huyu bwana yeye alikuwepo upande wa Sayyiduna Ali, lakini akapigana dhidi ya Khawarij. Ala kulli hali, masahaba tunatakiwa tuwaseme vizuri na tusiwe na maneno mabaya. Lakini huyu bwana ninachotaka kukionyesha kwamba alikufa akiwa Muislamu safi. Sasa hii ndo ilikuwa nidhamu. Jambo la kwanza kubwa ambalo napenda ndugu zangu tujifunze kupitia huyu bwana ni ule uadilifu wake.
Na ujasiri wake wa kuisimamia haki bila ya kujali dhulma anaitenda nani au haki inastahiki kwa nani. Dhulma kama anaitenda, hata kama we kiongozi, anamnyoosha bila ya kumtazama usoni. Na haki hata kama anastahiki mnyonge ambaye hana chochote, anampa haki yake bila ya kumtazama kwamba huyu mnyonge hana nafasi. Huo ndo Uislamu na huo ndo uadilifu. Kwa historia zinatufunza mambo makubwa sana, na hawa watu kila siku ukipitia historia zao, mabwana wakubwa hawa, unakuwa unaathirika sana na unashangaa jinsi wao walivyo na sisi watu wa sasa hivi tulivyo mbali mbali. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba Shuraihul Qadhi rahimahullah alifikia mpaka kumfunga mwanawe aliyemzaa. Mwanawe aliyemzaa alimfunga. Ilikuwaje? Mwanawe alimchukulia dhamana mtu. Yaani kuna mtu alikuwa na kesi pale, mwanawe akasema namchukulia dhamana, kwa hiyo muache huru. Na ukichukua dhamana kwa mtu, yule mtu akakimbia, ina maana wewe ndo utabeba. Manake kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu inaleta shubha kama kwamba umetaka kumuokoa yule mtu na kumtetea, na ilhali wewe unajua kwamba amefanya kosa. Sasa mwanawe alipochukua dhamana, yule bwana alichukuliwa dhamana akaingia mitini. Shuraihul Qadhi akamwambia, mwanangu nakufunga. Yule bwana yule dhamana kisha kimbia. Hivi ni hakimu gani anayeweza kumfunga mwanawe? Sasa basi akamfunga mwanawe na akawa mwenyewe anampelekea chakula jela, anampelekea mwanawe. Hili ni jambo jingine la uwana, kwa maana anachukua nafasi yake kama baba kumpelekea chakula mwanawe. Lakini kwenye upande wa kufungwa lazima afungwe, kwa sababu anachukua nafasi kama ni hakimu, hachanganyi mambo, anasimama kwenye uadilifu. Laiti viongozi wangelisimama kwenye uadilifu, laiti raia wangelisimama kwenye uadilifu, kila mwenye haki akapewa haki yake, na kila aliyedhulumu bila ya kujali cheo chake akaadhibiwa na akatakiwa akitoe kile alichokidhulumu, basi ungelisimama ustaarabu, ungelisimama utulivu, kila kitu kingelikuwa safi, maisha yangelikuwa mazuri, kila kitu kingelitulia. Lakini vurugu lote hili ni kwa sababu wale wenye nguvu baadhi ya wakati hutumia nguvu zao vibaya, yani kwa kuwakandamiza wale wa chini. Hautumiki uadilifu na haki. Kwa ndugu zangu, turudi kwenye uadilifu. Hili ni katika suala moja kubwa analotufunza mwalimu huyu Tabi'i al-Jalil rahimahullah Shuraih al-Qadhi. Lakini kuna jambo jingine anatufunza huyu bwana. Naam, yapo mambo mengine ambayo anatufunza. Jambo gani jingine anatufunza? Siku moja Shuraih al-Qadhi alikuwa akipita akamkuta bwana mmoja anaomba omba. Kama tunavyoona katika nchi zetu za Afrika na zisizokuwa za Afrika, duniani takriban kwa ujumla jambo hili lipo. Kuomba, unaomba omba. Na kuna watu wanafanya ndo kazi zao hasa ajira hiyo. Na ifahamike kwamba kufanya kazi ya kuomba omba kisheria, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, yani Uislamu umelikataza jambo hilo vikali sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo la kuombaomba vikali mno. Mtu anatakiwa aombe, si tatizo pale anapokutwa na shida. Kwa shida ndo nayo lazima niombe, liwe liwalo. Na baadhi ya wakati unaweza ukakutwa na shida mpaka ukalazimika ukae barabarani hasa uombe. Mathalan, tujalie umesafiri katika nchi ya watu, ulipofika ukaibiwa kila kitu, mawasiliano huna, kila ukitafuta msaada huna, ufanye nini? Itabidi ukae uombe angalau upate chakula hivi na hivi. Ikitokezea hali ngumu na hivyo unaweza kufanya, lakini kufanya kama ndo ajira yako, ndo kazi yako inayokupatia kipato, mwenyewe ukakaa na bakuli lako kila siku asubuhi mpaka jioni, kwa mwezi ukakusanya mapato ukafanya shughuli zako, kuwa ndo kazi hiyo, Uislamu umekataza vibaya sana, vikali sana. Kwa nini? Kwanza unajidhalilisha. Na kwa nini wewe uweze kukaa, uweze kupokea pesa ukaweka kwenye kile kitu, lakini usiweze kutafuta biashara ndogo ukauza pale pale ulipokaa ukawa unaomba?
Pale pale kwa nini usiweke njugu au ukaweka matunda au ukaweka vitu vingine mbalimbali, vitu vifaa mbalimbali, japo vidogo vidogo, ukauza ukapata riski yako ya halali? Kwa nini zile pesa ulizoomba basi ikawa basi ukawa ndo mtaji ule, ukatafuta biashara ndogo ndogo ukafanya? Kwa nini usifanye hivyo? Kwa nini iwe ndo kazi yako? Hilo halikubaliki. Na wala watu hivi, kipindi cha karibuni niliona clip moja video, kuna kiongozi hapa Zanzibar anawagomba wale omba omba, wamewakusanya wamewakamata, anawagomba. Basi nilipotizama comment katika video ile nikaona watu wengi sana wanamshambulia yule kiongozi. Yule kiongozi kama kijana, wanamshambulia kwamba utawasimangaje hao wanaomba lakini maisha yao magumu hivi na hivi na hivi. Jamani, yule kiongozi yuko sawa. Kuomba kuwa mtu ndo kazi yake haiwezekani, haikubaliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma yazalu rajulu yasalu nnasa hatta yati yawma alqiyama walaysa fi wajhihi muz'atu lahmi. Mtu hatoacha tabia hii ya kuombaomba watu akafanya ndo kazi yake, isipokuwa atakuja siku ya Kiyama, walaysa fi wajhihi muz'atu lahmi, katika uso wake hakuna hata kipande cha nyama. Atakuja siku ya Kiyama omba omba, uso wake ni skeleton tupu, hauna nyama. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Vile vile ambavyo alikuwa akiudhalilisha uso wake duniani kwa kuombaomba, ndivyo Allah atakavyompa alama siku ya Kiyama kwamba huyo ombaomba sura yake haina nyama, huyo hapa muoneni ombaomba. Atamdhalilisha pia siku ya Kiyama. Kuombaomba si kazi. Ukiomba basi omba kwa dharura, alafu chukua kile ulichokiomba, ukikipata fanya biashara. Mbona kuna watu wanafanya biashara, mtegemee Allah katika riziki. Kuna watu wanafanya biashara ndogo ndogo mpaka wewe unayenunua ile biashara unayepita ukamwona unajiuliza, hivi huyu anapata kweli angalau chakula chake kwa biashara hii? Lakini wallahi anapata chakula chake, anaishi, ana mahala analala, anapumzika na familia yake. Kwa nini? Umtegemee Allah tu, mtegemee Allah kwamba yeye ndo Razak, mwenye kutoa riziki. Kisha ukishamtegemea yeye Allah, fanya kazi japo kwa ndogo, basi Allah atakuinua. Usikate tamaa, hata kama utaona umekabiliwa na ugumu wa maisha, lakini usikate tamaa, pambana, fanya kazi japo kuwa ni ndogo, mtegemee Allah. Allah ndo Razak, mwenye kutoa riziki. Fanya kazi hata kama ni ndogo, hata kama utaona maslahi yake ni madogo, huenda Allah hapo hapo akakunyoshea. Lakini usikate tamaa, kila siku amka ukiwa na ujasiri na nguvu mpya, tafuta riziki ya halali, usimwibie mtu, usimdhulumu mtu, usiwe mbabaishaji. Tafuta riziki ya halali, mtegemee Allah. Allah anakuona kwamba wewe ni mnyonge, Allah anajua dhiki zako na shida zako. Muombe, mtegemee yeye, nafanya kazi ya halali hata kama itakuwa ni duni, na wala usibabaishwe na macho ya watu kwamba watu watakuona, watakucheka, watakusema, watakudharau. Na wakudharau, lakini pata riziki ya halali. Wewe tafuta radhi za Allah na mtegemee yeye katika kufungua riziki zako, na muombe kila siku akupe riziki za halali. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ataitikia maombi yako, bali utakufa ukiwa umeridhiwa na yeye, na hilo ndo kubwa na ndo jambo la msingi. Basi Shuraih al-Qadhi alipomuona yule bwana anaomba, akampa wasia. Na ni kazi nyingine ya Shuraih al-Qadhi, alikuwa pia ni dai, ni mlinganiaji, anawanasihi Waislamu kuyafanya mema na anawanasihi Waislamu kuyaacha yaliyokuwa mabaya. Akamwambia yule bwana, yabna akhi, akamwambia mpwa wangu, akamwambia man yasalu insana hajatan faqad ista'arada nafsahu ala riq, yule anayeomba omba watu, anayemuomba binadamu mwenzake haja kila wakati, basi huyo ameiweka nafsi yake kwenye utumwa. Fa in qadaha lahu almas'ul faqad ista'badahu biha, anamwambia kile alichokiomba akimpatia, basi ndo kishamweka utumwani, kishamdhalilisha. Lakini fa in radduhu anha faqad rajaa kilahuma dhalilan, ikiwa atamrejesha asimpa, akimpa ndo kishamtia utumwani, lakini asipompa basi hurejea wote wawili wakiwa dhalili. Hadha bidhulli albukhli wa hadha bidhulli raddi, huyu mmoja anarudi akiwa dhalili kwa sababu ya ubakhili wake, Amekasirikiwa na Allah. Na huyu mmoja anakuwa dhalili kwa sababu ya kule kurejeshwa, kutokupewa. Ukienda kuomba alafu ukanyimwa, ni aibu na ni udhalili, unyonge mkubwa. Sasa kipi Shuraih al-Qadhi alimuelekeza huyu bwana? Akamwambia, fa idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, utakapoomba muombe Allah, na kama msaada basi taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usipembejekee pembejekee watu. Watu wana tabia ya kuchoka. Binadamu ni tofauti, ni tabia, ni wenye kubadilika badilika mioyo yao. Leo atakuwa na moyo huu na maneno mazuri, kesho atakuwa vingine yule yule. Hili ni somo kubwa ambalo anatupa Shuraih al-Qadhi, ya kwamba mtu anatakiwa akinai, na hakuna utajiri mkubwa kama kukinai. Yaani yoyote anayekinai basi atastarehe, na mtu anayepata shida ni yule mtu mwenye papatiko la roho akawa hakinai, kila anachokiona anakitamani. Maana anatamani mpaka watu, maana mtu hutamani, hufika katika matamanio yake level mpaka akatamani watu. Mathalan, inawezekana mke ameolewa, lakini basi kwa kule kutamani tamani kwake, anatamani gari, pesa, nini, mpaka akatamani mpaka mume aliyekuwa si wake. Sasa nafsi usiendekeze kiasi hiko, nafsi idhibiti, control, iweze kujizuia kwenye baadhi ya masala, na baadhi ya masala ndo kidogo iachie achie, lakini usikubali nafsi ikupelekeshe. Shuraih al-Qadhi al-Harith, Shuraih ibn al-Harith al-Kindi rahimahullah, mwalimu huyu na mpambanaji na mtu ambaye ana mchango mkubwa katika Uislamu, anatufunza mambo mengi sana katika maisha yetu. Shuraih ibn al-Harith al-Kindi ni mfano wa kuigwa kwa sisi Waislamu, tumuige, na kumuiga yeye ndo kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa anaishi katika manhaji ya kitabu na sunna, alikuwa anaishi vile ambavyo ametuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam tuishi, na Mtume ndo kigezo chetu sote. Yeye Shuraih pamoja na sisi, kigezo chetu sote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye ni mwanachuoni, ni nyota ambayo inatumurikia, tunaona njia ya usawa ambayo ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaiona kwa wepesi kabisa na tunaifahamu kwa wepesi kabisa. Moja katika matukio ambayo yanatupa tafakur kubwa ambayo yalitokezea wakati wa Shuraih al-Qadhi ni tukio la maradhi. Pale Al-Kufa palitokea maradhi, mlipuko wa maradhi, na maradhi yenyewe yalikuwa ni maradhi ya taun. Maradhi ya tauni, mfano tuseme kama huku kwetu utokee maradhi ya mlipuko wa kipindupindu, watu wengi wanaanguka, au kwa sasa hivi kuna maradhi ya COVID, haya tunaita maradhi ya COVID au mfano wake corona. Sasa maradhi haya ambayo yanakuwa yanaikumba jamii alafu inaambukiza ambukiza, maradhi ya mlipuko yalitokezea Al-Kufa. Basi watu wakawa wanaanguka anguka wanakufa. Sasa mmoja katika rafiki zake Shuraih al-Qadhi akakimbia, akaenda Najaf, kijiji chengine hicho cha mbali, akaenda. Sasa Shuraih al-Qadhi akashangaa sana, huyu bwana mbona ametukimbia? Na inatakikana yakitokea maradhi ya mlipuko kwenye eneo, hamtakiwi nyie muondoke muingie katika sehemu nyingine ambayo haijapata, mtaenda kuambukiza, mnatakiwa mbaki pale pale, kama vile viongozi wetu walivyokuwa wakituelekeza wakati wa corona kwamba mtu asitoke kwanza. Kwa nini? Ili yale maradhi yasisambae, kwa sababu ukitoka wewe hapa mara unatoka na maradhi, ukienda ile sehemu nyingine hakuna maradhi, unaenda kuyaingiza sasa balaa, na kule huyo anitoka mtakuja kutahamaki dunia nzima ishaenea maradhi. Sasa rafiki yake Shuraih al-Qadhi kakimbia bwana maradhi mbio, maradhi ya taun, akaelekea Najaf. Basi Shuraih al-Qadhi akamwandikia barua akampelekea. Hii barua ina maneno mazito. Akamsalimia kwenye barua, kisha akamwambia amma ba'd. Maneno aliyomwambia, akamwambia innal mawdhi'a alladhi tarakta La yuqarribu himamak wala yaslubu minka ayyamak. Rafiki yangu, sehemu ambayo umeiacha umeikimbia, la yuqarribu himamak, haisogezi mauti yako. Hilo ulifahamu kwamba kuishi hapa haiwi sababu ya kwamba mauti yako ndo yatakuwa karibu, eti kwa sababu unaishi kwenye eneo ambalo limepata mripuko wa maradhi. Si sababu. Kama haijafika siku yako basi hufi. Wala yaslubu minka ayyamaka, na wala haikunyakuli siku zako za kuishi. Anamwambia wa innal mawdhi'a alladhi sirta ilayhi la fi qabdatin man la yu'jizuhu talab wala yahribuhu wala yafutuhu alharab. Anamwambia na sehemu ambayo sasa hivi upo umeelekea huko ipo kwenye udhibiti wa yule ambaye hashindwi kutafuta wala yani kukimbia kwake yeye hakumpiti. Jambo la kukimbia yeye halimpiti, labda likampangulia mipango yake. Kwa maana anakusudia kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala anakuona popote ulipo, na wewe uko katika dhamana yake na udhibiti wake. Kwa hiyo hata malakul maut akija kukutafuta atakupata kwa urahisi, huwezi kumkimbia malakul maut. Anamwambia wa inna wa iyyaka la ala bisati maliki wahid, wewe na sisi tuko katika busati la mfalme mmoja tu. Kimbia unapokimbia, lakini busati tumekaa sote katika busati la mfalme mmoja. Anamwambia wa inna najafa min dhi qudratin la qarib, na hiyo Najaf abuko ulikokwenda, ukikupima masafa kutoka huko na hapo ulipokimbia, au ukipima masafa kutoka huko uliko Najaf na hapo alipo huyo mwenye uwezo Allah subhanahu wa ta'ala ni karibu mno. Allah na Najaf ni karibu mno. Hivyo ni vitongoji tu na ni sehemu ambazo yeye mwenyewe Allah ndo kaziumba. Kwa nini upaparike? Angalia nasaha nzito hizi alizozitoa Shuraih al-Qadhi. Nasaha hizi zina maana gani? Zina maana anamwambia usikimbie ukuyakimbia mauti. Mauti hayakimbiliki. Usija kukwepa kwepa mauti, mauti huwezi kuyakwepa. Kula chakula chenye virutubisho vyote, pima afya yako mwili mzima kila baada ya wiki, fanya mazoezi, lindwa, fanya unavyofanya, ishi mahala pazuri, lala mahala pazuri, kunywa maji safi, fanya utakachofanya, zinguka, lakini utakufa. Huna ujanja. Yaani mauti huwezi kuyakwepa kwepa. Kwa hiyo wewe jitie mnazo, ujifyetue, uache kufuata yale ambayo Allah amekuelekeza kwa sababu ya kipato chako, ukahadaika na mvuto wa dunia, ukadhani kwamba ndo utaishi muda mrefu. La, hufiki hata miaka 1000. Mbona miaka 1000 mengi? Hata miaka 300 huna. Muda si mrefu utaanguka. 70, 80, 100, umepata basi 120, 130. Tena kwa sasa hivi ukiishi miaka 130 utaandikwa hasa katika dunia, umeweka historia ya kuwa una umri mrefu kuliko watu wote kwa wakati huu. Sasa mauti ni jambo ambalo tunatakiwa tulitafakari, anatufundisha Shuraih al-Qadhi. Tunatakiwa tulitafakari sana. Yaani tuishi tunavyoishi, lakini tutafakari kwamba tutakufa. Dunia hii ni ya muda sana. Yaani mtu asihadaiwe na dunia. Mtu yani ndugu yangu, usidanganywe na dunia kabisa. Iache dunia na wenye kuishughulikia na kupapatika nayo, lakini wewe usiwe miongoni mwao. Anasema msemaji mwenye hikma, innama dunya fanaun. Anasema innama dunya fanaun laysa lidunya thubut, innama dunya kabaitin nasajathu alankabut. Dunia hii imeumbwa lakini kwa kutoweka, kwa maana itatoweka tu. Dunia si kitu cha kudumu milele. Dunia ni kama uzi wa buibui, nyumba ya buibui aliyeifuma kwa uzi, kwa maana ni ya muda tu. Sasa duniani hapa tuishi, lakini tufahamu hivyo. Kwa hiyo tusifanye mambo mengi na vurugu nyingi hapa duniani. Huu ndo wasia wa Shuraih al-Qadhi. Anamwambia rafiki yake usikimbie, kifo hakikimbiliki ndugu yangu. Kwa ufupi, Shuraih al-Qadhi maisha yake yamejaa Mikasa na simulizi zenye mafunzo makubwa sana, lakini tutosheke na haya machache, tuyafanyie kazi haya machache ambayo tumejifunza kutoka kwa Shuraih al-Qadhi. Basi ni mazito sana, kwamba mauti yapo mbele yetu, tujifunze na tulijue hilo, tujue kwamba mwanadamu anatakiwa ilinde heshima yake na asijidhalilishe kwa watu, atosheke na alicho nacho, na vile vile tuwe waadilifu kwa yale mambo ambayo yametukabili katika familia zetu, tunapokuwa maofisini, makazini, kila mahali tusimamishe uadilifu, basi kila kitu kitakaa sawa. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema aliowaridhia, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.